Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na tunaendelea hapa na leo tunazungumza kuhusiana na utaratibu wa kufuatilia mafunzo ya wanagenzi ama internship kwa madaktari wa mifugo na vilevile tutamulika pia kada hii. Tunafahamu kipindi cha nyuma mtu ambaye anasomea udaktari wa mifugo shahada ya awali anasoma miaka 4, lakini baadaye ikawa ni miaka 4 na mwaka mmoja kwa ajili ya kupata mafunzo yale ya wanagenzi. Tunafahamu Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo ni vinara barani Afrika kwa kuwa na mifugo mingi, na hii tafsiri yake ni kwamba tuna jamii kubwa ama tuna watu wengi sana ambao ni wafugaji ambao wanategemea sekta hii. Kwa hiyo kuwa na wataalamu wa kutosha na ambao ni mahiri ni jambo la msingi kweli kweli, na tutazungumza namna ambavyo wataalamu hawa sasa wanaandaliwa, lakini ufuatiliaji kujua kwamba kile ambacho wanakisoma shuleni na mbinu pamoja na ujuzi ambao wanaopata vinaweza kuwatengeneza vipi kuwa bora katika kazi zao. Tunafahamu tunalo Baraza la Veterinari Tanzania ambayo inasimamia jambo hili na tunao hapa katika studio zetu za Tabata, Dar es Salaam kuweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na utaratibu huu wa kuandaa wataalamu hawa katika sekta hii ya mifugo. Hilda.
Karibuni sana, karibu Dr. Obed Nyasebwa.
Asante sana.
Ambaye ni msajili wa Baraza la Veterinari Tanzania, lakini karibu pia Dr. Winston Billy ambaye ni daktari wa mifugo. Karibuni sana.
Asante sana. Nashukuru.
Na pengine tuanze kwa tafsiri kabla ya kujikita hasa katika mafunzo haya ya udaktari wa veterinari. Ni daktari wa aina gani?
Daktari wa veterinari ni daktari ambaye anahusika na tiba ya wanyama, na hii tiba ya wanyama kwa ujumla wake tunasema ni mifugo inayofugwa na ile mifugo isiyofugwa. Kwa hiyo daktari huyu anakuwa amebobea na amehitimu katika kufanya tiba za wanyama kwa ujumla wake.
Naam. Na tukijaribu kuangalia sasa utaratibu ambao ulikuwa huko nyuma, ilikuwa ni kwamba miaka 4 shahada ya awali, lakini pia sasa hivi mambo yamebadilika.
Ndio.
Miaka 4 alafu mwaka mmoja wa wanagenzi.
Sawa sawa.
Mliona ni kitu gani ambacho kinapungua kwenye taaluma hii?
Kama ulivyosema ndugu mtangazaji, huko nyuma masomo ya shahada ya kwanza ya udaktari wa mifugo ilikuwa inachukua miaka 4 na digrii iliyokuwa inatolewa wakati ule ilikuwa inaitwa Bachelor in Veterinary Science. Lakini kukaonekana kwamba waongeze mwaka mwingine ule mwaka wa 5, na ulikuwa umekusudiwa kwa ajili ya kutoa elimu kwa vitendo zaidi ule mwaka wa 5. Na masomo yalikuwa yanatolewa wakati ule yanaitwa ni clinicals, ambayo yalikuwa hasa yanamjenga mwanafunzi au mhitimu ili aweze kufanya kazi zake kwa vitendo. Lakini kutokana na mahitaji ya wakati, ule mwaka wa 5 uliokuwa umedhamiriwa kwamba ungetumika kwa ajili ya masomo kwa vitendo, uliingiziwa mambo mengine kulingana na mahitaji ya wakati, kama tiba kwa jamii ya viumbe wa majini, na vilevile tiba kwa ajili ya wanyamapori, na vilevile yakaingizwa mafunzo kwa ajili ya entrepreneurship, yani ya kumwezesha mwanafunzi anapokuwa anatoka aweze kwenda kujitegemea na kufanya kama biashara au kuanzisha vituo binafsi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba sasa ule mwaka ukawa badala ya kutumika kwa ajili ya vitendo ukawa umeingiziwa tena na mambo mengine kwa sababu ya uhitaji wa wakati. Na ikatokea kwamba kulikuwa na tathmini ya Shirika la Afya Ulimwenguni mwaka 2008 ambalo lilikuja kuangalia na kufanya tathmini ya huduma ya tiba au huduma ya mifugo nchini. Ikaonekana kwamba madaktari wengi walioko uwandani wanaofanya kazi za field wanakosa ujuzi katika management au utawala, vile vile wanakosa ujuzi mahususi katika ufuatiliaji wa magonjwa na katika kucontrol au katika kuzuia magonjwa. Kwa hiyo hii ikapelekea sasa vitu vyote viwili kwamba ule mwaka wa 5 ulikuwa umeingiziwa na mambo mengine ya kulingana na mahitaji ya wakati, kwa hiyo haukutumika katika vitendo kama ilivyokuwa imekusudiwa. Na vile vile tathmini ya shirika la afya ya wanyama duniani Kwamba wataalamu wetu wanakosa ile stadi ya kazi au ujuzi kwa vitendo, ikaonekana sasa hakuna budi kuwaongezea udhibiti au madhubuti ya wataalamu wetu katika elimu ya kufanya kwa vitendo, na hivi sasa ikaonekana inabidi tuanzishe ya mafunzo kwa vitendo au internship kwa mwaka mmoja ili tuwapatie wataalamu wetu ile tafsiri ya kutoka kwenye nadharia, kutoka madarasani wanaoipata madarasani kwenda kwenye ule ujuzi kwa vitendo. Ndio chimbuko hasa la kuanzisha mafunzo ya wanagezi au internship.
Sawa sawa.
Kwako Dr. Billy, umekuwa katika kazi hii ya udaktari wa mifugo kwa muda gani?
Kwangu imekuwa nimegraduate 2016 na sasa hivi nina miaka 4 katika kazi hii kwenye field, lakini vile vile nafanya kazi na ofisi ya msajili wa Baraza la Veterinari Tanzania kama msajili msaidizi wa kanda ya Mashariki. Ndio.
Na baraza linasajili, linasimamia watu gani? Kwa sababu unajua sisi wananchi tunashindwa kutofautisha kwamba huyu ni daktari wa mifugo, labda huyu ni mtu tu ambaye ana taaluma tu kidogo ya mifugo na nini. Hebu tuambie ni wataalamu wa aina gani ambao wanakuwa chini yenu?
Aha. Kwa ujumla wake baraza linasimamia taaluma ya tiba ya wanyama au tukisema tiba ya mifugo. Watu wengi wamezoea kusema tiba ya mifugo, lakini tiba ya wanyama kwa ujumla wake.
Ndio.
Na hii ni kada, kuna kada nyingi katika hii taaluma ya tiba ya wanyama. Kuna madaktari ambao wamehitimu kwa ngazi ya shahada na kwenda juu, wengine wana masters na wengine wana postgraduate diploma na kwenda juu. Lakini pia kuna wataalamu katika tiba ya wanyama ambao wamegraduate katika ngazi ya stashahada au diploma, na kuna wataalamu ambao wamemaliza mafunzo katika ngazi ya certificate au astashahada. Kwa hiyo wataalamu wote ambao wanahusika na tiba ya wanyama wanakuwa chini ya usimamizi wa Baraza la Veterinari, na ile huduma inayotolewa na wale wataalam basi na yenyewe inakuwa chini ya uangalizi wa Baraza la Veterinari. Kwa hiyo kwa ujumla wake Baraza la Veterinari linakuwa linahusika na wataalam wote, madaktari au wengine wasaidizi wa madaktari na wengine wale wasaidizi wa wasaidizi wa madaktari, wanakuwa wako chini ya uangalizi wa baraza, na ile huduma yote kwa ujumla inakuwa chini ya ufuatiliaji wa baraza.
Dokta, sasa nyinyi madaktari, ni vitu gani vya msingi ambavyo mnajifunza kwenye inapokuja swala la tiba ya wanyama?
Ndio. Kuna kozi mbalimbali ambazo tunajifunza. Kwanza kabisa unapoanza mwaka wako wa kwanza wa masomo kule chuoni, lazima ujue jiografia ya mnyama mwenyewe. Tunasema anatomy.
Ndio.
Kwa sababu huwezi kutibu mnyama kama hujajua jiografia yake ya mwili imekaaje. Lakini vile vile lazima ujifunze tunasema fiziolojia ya mnyama, kwamba mwili unafanyaje kazi katika hali ya kawaida, unafanyaje kazi, ili baadaye sasa kuja kujifunza kwenye kipengele cha mwili unafanyaje kazi wakati mnyama anaumwa, tunasema patholojia. Basi unajua kabisa mnyama ikiwa haumwi mwili wake unakuaje. Kwa hiyo mwanzo kabisa tunaanza na anatomy, tunasema zile ni basics. Vile foundation yenyewe inaanza kwanza kufahamu jiografia ya mnyama kwa maana ya kujua anatomy ya mnyama mwenyewe, lakini utajua physiology ya mnyama mwenyewe akiwa kawaida haumwi, lakini atakuwa ujue
Kwa hiyo kwa mfano ukimwangalia ng'ombe hivi unajua huyu atakuwa
huyu haumwi, huyu anaumwa. Yeah. Lakini lazima ujue pia namna ya zile kemikali za mwili za kawaida zinazofanya kazi ndani ya mnyama mwenyewe. Tunasema hapo unakuja kusoma kitu kinaitwa biochemistry. Kwa hiyo kuna kozi ambazo lazima uanze nazo kwa ajili ya kupata hiyo foundation kwanza.
Ndio. Sawa sawa.
Mwanzo wa kwanza. Kwa kadri unavyoenda unasogea unasogea, baadaye sasa unaanza kujifunza magonjwa sasa ya mnyama na kitu kama hiyo.
Sasa baadaye kidogo utatusaidia kwa sababu najua wafugaji wapo ambao wanatufuatilia, wape elimu kidogo namna ambavyo wanaweza kufanya ili mifugo yao isiwe na afya ambazo ni mbovu mbovu.
Ndio. Yeah.
Fahamu kuna wakati fulani ng'ombe walikuwa wanakufa sana maeneo fulani na changamoto na magonjwa pia yamekuwa mengi ya ng'ombe kimeta na mengine ambayo yamekuwa yakisumbua kweli kweli.
Sawa sawa.
Lakini kabla ya kwenda kwenye hilo, daktari, tuangalie hapo kwenye usimamizi.
Ndio.
Huku mtaani bana, kuna watu wanakuwa wanazunguka hasa maeneo ya vijijini. Mimi nimeishi kijijini. Kuna mtu anakuwa yeye anatibu mifugo na nini. Wakati mwingine unakuta hana elimu ile ambayo inatakiwa, na wakati mwingine hata hajaja kwenu kupata usajili.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa wananchi sisi tunashindwa kutofautisha huyu ndo mwenyewe ama huyu sio mwenyewe, bali tu yule asha kwa branded kwamba huyu ni
Anatibu.
Ni daktari wa mifugo.
daktari wa mifugo, wananchi wanamruhusu aingie na kutibu mifugo yao.
Sawa sawa.
Mnadhibiti vipi jambo hili?
Ya, ndugu mtangazaji, kweli ni tuna changamoto hiyo. Sisi watu wa namna hiyo tunawaita ni vishoka au quacks kwa jina la Kiingereza. Ni watu ambao hawana sifa za kufanya hizi tiba za wanyama, na ni kweli ni wapo. Na mtu aliye na sifa za kufanya hii tiba ya wanyama ni kwanza ni yule ambaye amehitimu kwenye vyuo vinavyotambulika na baraza, na hivi vyuo vimesajiliwa. Kuna vyuo vya serikali na vile vile kuna vyuo binafsi.
Viko vingapi?
Jumla yake viko 20 nchi nzima. Na hilo ni takwa la kwanza. Lakini takwa la pili, anatakiwa awe amesajiliwa na baraza. Sasa tunamtambuaje mtu aliyesajiliwa na baraza? Huyo mtu aliyesajiliwa na baraza ndio anatambulika sasa kwamba huyu mtu ana qualify au anatosha sasa kwenda kutoa hizi huduma za tiba. Sasa unamtambuaje huyu mtu? Huyu mtu kwanza huwa tunampatia cheti cha usajili ambacho mtu wa kawaida hawezi kukiona kwa sababu cheti kinabaki kwa nyumbani, si ndio? Hawezi kutembea nacho. Lakini huyu mtu anapokuwa anatoa huduma huwa tunamhitaji avae mavazi maalum ya kazi. Kuna kazi za tiba lazima uvae mavazi maalum. Na haya mavazi maalum inategemea na kazi unayoifanya. Kwa hiyo kama uko kwenye mazingira ambayo yako nadhifu kidogo unavaa koti jeupe. Au kama uko field kuna overall, kuna overall, yani unavaa overall au unavaa overcoat kulingana na rangi ya kazi unayokwenda kuifanya. Lakini mbali ya hiyo tunampatia kitambulisho. Kitambulisho kimeandika jina lake, kimeandika kada yake kama ni daktari au kama ni msaidizi wa daktari au kama ni msaidizi wa msaidizi wa daktari, yani katika ngazi ya cheti. Kwa hiyo inakuwa imemtambulisha na jina lake na kada yake. Na hicho kitambulisho, ambaye ana shahada ni daktari, stashahada ni msaidizi wa daktari, na yule mwenye astashahada ni msaidizi wa msaidizi wa daktari.
Kwa hiyo ambaye ana shahada ni daktari, stashahada ni msaidizi wa daktari, astashahada ndio wa msaidizi.
Na anatakiwa avae kile kitambulisho kila anapokwenda kufanya kazi. Lakini mbali pia ya kitambulisho kuna beji tunazozitoa, na zile beji zina rangi. Bahati mbaya sijaza nazo hapa mtangazaji. Zina rangi na zile rangi zinatofautisha kati ya daktari, kati ya msaidizi wa daktari na kati ya msaidizi wa msaidizi wa daktari.
Daktari.
Kwa hiyo ukiona vitu hivyo unamtambua huyu mtu kwamba ni kweli huyu ametambuliwa na baraza na ana qualify au anakidhi kufanya zile huduma. Kama hana, una mwananchi au mfugaji ana haki ya kumuuliza kwamba wewe ni nani, hivi vitambulisho hivi vitu unavyo, naomba nione. Unaona eh? Kwa hiyo hiyo itamtofautisha yule mtu ambaye ametambuliwa na baraza na yule ambaye hajatambuliwa na baraza. Sasa katika udhibiti sasa kuna wasaidizi wa msajili ambao wako katika ngazi ya mikoa, madaktari wa mikoa, na vile vile katika wilaya tuna madaktari wa mifugo wa wilaya. Hawa wanalisaidia baraza katika kufuatilia na ni wasimamizi wa hizi huduma na tiba katika ngazi zao katika maeneo yao. Kwa hiyo chochote kinachokuwa kinatokea kule, daktari wa mifugo wa wilaya ana wajibu wa kuchukua hatua kufuatana na sheria ya veterinari dhidi ya mtu ambaye anafanya hizi huduma bila kutambuliwa. Ndio, ndio.
Pengine kwa hizo rangi kwa utambuzi, ungetutajia rangi fulani ni ya daktari, kwa sababu unajua kwa wananchi wanaona wote ni daktari.
Ndio, ndio.
Ni kama vile mtu akienda hospitali atamuita nesi daktari, mfamasia, wote anawaita daktari.
Sawa kabisa. Sasa kuna ile beji anayoivaa daktari ina rangi ya pinkish hivi, kama pink pink. Alafu anayoivaa msaidizi wa daktari ina rangi kama greenish.
Kijani fulani.
Kijani fulani kama greenish hivi, na ile nyingine ni inafanana na greenish kidogo, zina utofauti kidogo kwa sababu hizi kada ni mbili zisizo tofautiana sana. Kwa hizo rangi zinawatofautisha na zile kada zao zilizoandikwa kwenye vile vitambulisho na zile badge zinawatambulisha kwa uzuri sana. Ndio, ndio.
Sasa tuangalie kidogo kabla sijarejea kwa daktari hapa, mafunzo haya ya uwanagenzi, internship.
Ndio.
Sasa bwana, ili mtu awe daktari aliyekamilika maanake ana miaka yake 5. Na hii anakuwa anachuana na yule ambaye anasoma udaktari wa binadamu. Naweza kusema
Kujumlisha na wa sita unakuwa sasa wanagenzi.
Sasa Kwa nini mmetoa uzito huu na ni kitu gani ambacho sasa kinakwenda kuongezeka ama anakwenda kukipata kwenye haya mafunzo?
Ndio. Kwanza kama nilivyosema mwanzoni, tulikuwa kuna ile tathmini ya Shirika la Afya ya Wanyama Duniani ilionyesha kwamba wataalamu wetu wanakosa ujuzi mahususi katika nyanja hizo tatu. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokifanya ni kumuimarisha au kumpatia ujuzi huyu mhitimu katika ujuzi kwa vitendo, na atafsiri sasa ule ujuzi aliopata darasani kuupeleka kwa vitendo. Na kwa hiyo kwa kufanya hivi tunamuongezea ujuzi wa wanasema experience ya kazi kwa vitendo. Na hivyo inampatia competitive edge au ushindani katika soko la ajira. Maana siku hizi unakwenda vijana wanakwambia kwamba una ujuzi gani ulionao. Unaona, kwa hiyo graduate akitoka hana ujuzi, kwa hiyo anaenda kupambana na watu ambao wako field kwa muda mrefu. Kwa hiyo haya mafunzo kwa vitendo yanakwenda kumjengea ujuzi zaidi katika kazi kufanya kwa vitendo. Lakini mbali ya hapo pia tunamuongezea ujuzi mahususi. Hii taaluma ya veterinari ina mawanda mapana, ina coverage kubwa sana kwa sababu tunasoma aina nyingi za wanyama. Kila mnyama tunasoma species zote. Kuna wanyama jamii ya mbwa, kuna wanyama jamii ya paka, kuna nguruwe jamii yake, kuna nguruwe, farasi jamii ya farasi, kuna kuku, kuna wanyama pori pia tunaosoma, kuna samaki.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo ni mawanda mapana. Sasa hii mafunzo ya wanagenzi yanasaidia kuwajengea ujuzi katika maeneo maalum, kwa sababu mtu anaweza akatoka akaenda kufanya field yake katika tiba ya farasi kwa mfano, au wengine wanakwenda katika mnyororo wa thamani, tunaita ni afya ya jamii katika mnyororo wa thamani. Mabuchani wanapokuwa wanakwenda kufanya kazi, ili pia mtu wa mifugo au tiba ya wanyama anafanya kazi katika mazingira yale kulinda afya ya jamii. Na wengine wanaweza kwenda kufanya ujuzi wao katika wanyama wadogo au wanyama wafugwao, I mean pet animal and companion animal. Kwa hiyo kwa kufanya mafunzo haya unamjengea huyu mhitimu ujuzi katika eneo fulani maalum. Mbali ya hiyo pia kuna mahitaji ya kikanda. Sasa hivi kikanda regional, hizi maeneo yaliyotengwa kikanda duniani. Tuna kanda ya Afrika Mashariki, tuna SADC na jumuiya kama hiyo. Sasa matakwa ya kikanda yanawahitaji wahitimu wa tiba ya wanyama wafanye masomo ya wanagenzi. Kwa hiyo nchi zingine zimeshaanza tayari masomo ya wanagenzi.
Ndio.
Na sisi ndio tuna miaka miwili iliyopita ndio tumeanza. Kwa hiyo takwa la kikanda linahitaji wahitimu wafanye mafunzo haya. Bila kufanya mafunzo haya ya wanagenzi, basi wahitimu wetu watakuwa hawawezi kukompiti au kupata ajira kwenye nchi ambazo zinawahitaji wahitimu wafanye mafunzo ya wanagenzi. Kwa hiyo wahitimu wetu utakuta wameachwa nyuma. Lakini jambo jingine pia sasa ni hitaji la kisheria, kwamba sheria inamhitaji mtu hawezi kwenda kufanya kazi za tiba kama hajafanya mafunzo ya wanagenzi. Kwa hiyo ni takwa la kisheria linahitaji wahitimu waende kufanya mahitaji, amini mafunzo ya wanagenzi ili waweze kusajiliwa. Yeah.
Sasa tumsikie na daktari kidogo. Nyie kama wataalamu hili mnalipokea jambo, mnalichukulia lina uzito kiasi gani katika kuwafanya nyie muweze kuwa bora kwenye kazi zenu?
Mimi naona lina uzito mkubwa na naomba tu hata madaktari wenzangu walipokee ambao tunatarajia waende wakafanya mafunzo ya wanagenzi. Sababu tunapokuwa chuoni tunasoma vitu vingi na mambo huwa ni mengi, na kiuhalisia huwezi kushika kila kitu chuoni. Yaani kuna sehemu utakuwa vizuri sana, kuna sehemu utakuwa wastani, kuna sehemu utakuwa kidogo hapajakaa sawa. Lakini baada ya kumaliza ukaenda kufanya mafunzo ya wanagenzi, kule sasa ndo unaenda kupata ule ujuzi wenyewe ambao unasema kwamba kitu fulani nisoma kwa nadharia kiko hivi, lakini nikienda kwenye field au kwenye mafunzo ya wanagenzi yataniongezea kitu kingine. Kwa hiyo ni kwenda kuongeza uzoefu zaidi, lakini vile vile unaenda kukutana na walimu wengine tofauti na wale ambao uliwazoea chuoni. Kwa hiyo kule pia utaongezewa ujuzi mwingine ambao labda ulipokuwa chuoni hukuupata vizuri au hukuelewa vizuri, lakini kule ukienda utaeleweshwa na Mentors, sababu kule kwenye haya mafunzo ya wanagenzi kwenye vituo kutakuwa kuna madaktari ambao wamesajiliwa, ambao wana uzoefu, watakuelekeza vitu vingine ambavyo ulikuwa huvijui vizuri. Kwa hiyo hii itakujengea uwezo zaidi.
Ndio. Kwa wafugaji tulizungumza kuhusu changamoto za kushindwa kumudu mifugo yao hasa za jamii, kwa mfano kama Wasukuma au Masai wanakuwa na mifugo mingi, mingine inakufa kwa magonjwa mbalimbali na vitu vingine.
Ndio.
Ungependa kuwapa ushauri gani wa kitaalamu? Ni mambo gani ya msingi ambayo hayahitaji uwepo wa daktari ambayo wakiyazingatia yanaweza ikawafanya wasipoteze mifugo ama mifugo yao isitetereke kiafya?
Mimi cha kuwashauri naona ni kwamba kwanza watakiwa wafuate ushauri wa wataalamu wa mifugo, cha kwanza. Lakini kitu kingine cha pili ni kwamba sasa hivi tunaona watu wanaongezeka na ardhi haiongezeki. Zamani watu walikuwa wanaweza kufuga mtu mmoja akawa na ng'ombe 2000, 3000, wengi, lakini sasa hivi ni ngumu kufanya hivyo. Na ndio maana sasa hivi tuna washauri wafugaji wafuge mifugo michache lakini yenye tija. Yenye tija kwa maana kwamba watafute sasa zile kosafu za mifugo au breed za mifugo ambazo zinaweza zikampatia mazao bora. Kama ni nyama basi ni mfugo ambao unaweza kutoa nyama nyingi, au kama ni maziwa, maziwa mengi, ili tuache kufuga ile mifugo mingi ambayo wakati mwingine unakuta haina tija, tunaihudumia zaidi lakini inatupa kidogo. Kwa hiyo cha kwanza ni kufuata utaalamu wa wataalamu wa mifugo, lakini kitu kingine kufanya kubadilisha aina ya mifugo ambayo tunafuga. Kitu kingine hiki sasa ni kujaribu kutafuta namna nzuri ya kufanya au kuandaa malisho ya mifugo. Sasa hivi unajua tuna changamoto ya ukame, sehemu nyingine mvua hazinyeshi vizuri, lakini unapokuwa tuna njia mbadala ya kupata haya malisho ya mifugo, kwa mfano kuna haya malisho ambayo ni nyasi za aina nyingine ambazo huwa tunatumia kwa ajili ya malisho ya mifugo. Zile zinasaidia sana wakati wa ukame kama hivi, unaweza ukawa na plot yako nzuri, aidha tu labda heka moja au heka mbili, lakini ukalisha mifugo mingi kwa wakati mmoja kuliko kuzurura mifugo huku na huku. Hiyo ndio inaleta kwamba kunakuwa kuna uhasama wa wakulima na wafugaji na nini. Kwa hiyo wakifuata ushauri hii itasaidia kwenye engo hiyo. Lakini vile vile kwenye swala la magonjwa, magonjwa ya mifugo ni vizuri kuyadhibiti kabla hayajafika kuliko kungojea kwamba yafike ndo aanze kupambana nayo.
Ndio.
Ni kazi sana. Kwa hiyo nashauri kwamba kunapokuwa kuna mazoezi yale ya chanjo za mifugo, basi watoe ushirikiano mzuri, sababu unajua wafugaji wetu wengi wana zile imani potofu, bwana chanjo za mifugo si mifugo haitazaliana, sijui wanataka wapunguze idadi ya mifugo. Yaani kunakuwa kuna zile tu rumors ambazo zinakuwepo, lakini zinakuwa hazina ukweli kwamba hizi chanjo zitaenda kupunguza kuzaliana, hizi chanjo zitaenda mifugo itakufa, lakini kiukweli ni kwamba zile chanjo zinaenda kudhibiti yale magonjwa ambayo yanawasumbua sana wao kupoteza mifugo mingi. Kwa hiyo watoe ushirikiano kwenye yale mazoezi ya kitaifa au mazoezi yale ya kikanda au ya kiwilaya, hasa kwenye udhibiti wa magonjwa ya mifugo. Tukifanya hivyo tutafanikiwa.
Asante sana Winston Bill.
Ndio.
Turejee kwako Dr. Obed, wakati pia tunamalizia. Vipi, kuna utaratibu kwa wale ambao sasa ni wataalamu ambao hawana shahada?
Kwa wataalamu ambao hawana shahada kuna utaratibu wa kufanya ili wasajiliwe. Kwa sababu mafunzo ya wanagenzi ni maalum kwa ajili ya wahitimu wenye shahada. Lakini kwa wahitimu ambao wako katika ngazi ya stashahada
Na stashahada. Stashahada.
stashahada kwanza, stashahada wanatakiwa kufanya mtihani tunaita ni qualifying test kwa ajili ya kutambuliwa. Waone je, huo mtihani je, wamekidhi walivyokuwa wako shuleni kweli, wamepata zile skills zinazowawezesha kufanya hii huduma ya tiba. Kwa hiyo kuna mtihani wa qualifying test ambao tunauita ni enrollment test, qualifying test. Wanaofanya ule mtihani na wanaokuwa wamefaulu ule mtihani basi wanatuma maombi kwa ajili ya kusajiliwa na baraza. Lakini kwa ngazi ya astashahada wao bado hawajakuwa na mtihani kwa ajili ya usajili. Kwa Kwa hiyo wao wakishamaliza mitihani yao wanaleta maombi yao baraza kwa ajili ya usajili na kutambuliwa. Tunaangalia vigezo kama vimetosha, alifaulu na amemaliza kweli masomo yake kulingana na miaka aliyosoma, and then tunamtambua kwa ajili ya kuanza kutoa huduma.
Na tukiwa tunamalizia sasa, nini wito wako kwa wataalam hawa katika kada hii?
Wito wangu kwa wataalamu katika kada hii kwanza ni kwa wale wataalamu ambao wanahitajiwa kwenda kufanya mafunzo ya wanagenzi, na toa wito kwamba wajiunge na ya mafunzo. Najua kuna wapo ambao wanamaliza mwezi wa 7 huu. Kwa hiyo tunatoa wito kwao kwamba wajiunge na mafunzo ya wanagenzi ili kwenda kuongeza ujuzi na stadi za kazi. Waingie kwenye tovuti ya wizara, na kwenye tovuti ya wizara watakuta kuna kiunganishi au link mimis.mifugo.go.tz. Waingie pale alafu wasajili sasa kwa ajili ya, wakiingia pale wataingiza particulars zao na watachagua kituo kwamba anataka kwenda kufanya mafunzo yake katika kituo gani, and then tutaingia sisi, tutaangalia na tutampangia tarehe sasa ya kuanza mafunzo ya wanagenzi.
Shukran sana, asante sana Dr. Obed Nyasebwa. Karibu tena wakati mwingine, lakini tunakushukuru pia Daktari Winston Biri.
Asante sana.
Asanteni sana.
Asante sana, karibuni tena.
Asante sana.
Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi.